Gari, babangu alikuwa na Land Rover, tairi za General Tyres. Leo nchi hii tuna bodaboda kila kitongoji, uongo kweli? Kwa mamilioni mamilioni ya bodaboda. Kienda kwetu kitongojini kwetu bodaboda maelfu, hapa Mwaya maelfu, kila sehemu maelfu. Hatuna hata kiwanda cha kutengeneza tairi. Achilia mbali hiyo bodaboda, tairi ya bodaboda, tairi kisha Mang'ura Mwaya hapa, pesa inatoka hapa inakwenda China kuagiza tairi. Watoto wenu hawana ajira. Kuna uongozi hapa? Sasa utatengenezaje ajira kama wewe kile unachokipata unakitoa ndani ya nchi yako unaenda kuagiza kitu nje? Utakuwaje na uchumi? Sijui kama mnaelewa. Hivi mnaelewa ninachokisema? Yaani sikiliza, hii si milima ya Udzungwa. Si TFS wanalinda hii misitu. Misitu inatoka hapa, magogo yanakwenda China, Wachina wanatengeneza toothpick, njiti za kutolea nyama kwenye meno, inakuja kuuzwa kwenye kibanda Mang'ura Mwaya. Misitu inatoka hapa. Mzee, tuna serikali hapa? Alafu wanakuambia kuwa na imani nao. Miaka 63 wanakuja hapa na nia kama mazuzu. Sasa kumekucha, jioni wanakuambia kumekucha, jioni. Mwalimu Nyerere alisema hivi, mtu mwenye akili akikwambia jambo la kipumbavu, ukikubaliana naye anakudharau. Yaani wewe unaona hiyo ni gari, alafu mimi nakwambia hiyo ni pikipiki, na wewe una akili timamu unaona hiyo ni gari, ukikubaliana na mimi nakudharau. Ile sisemu na wadharau. Ndio maana kila mwaka itakuja waambie tuchague tufanye hivi, hawafanyi. Mwaka mwingine anakuja. Hii barabara isingekuwa hisani ya watu wa Marekani, bado ingekuwa na mashimo. Uongo kweli? Nchi ya tatu kwa dhahabu nyingi duniani. Watu wetu wanateseka, watu wetu wanakufa. Maisha ni Morogoro ina watu milioni 3, eti kuna migogoro ya ardhi. Uholanzi yenye watu milioni 14 na square kilomita 41,000 haina migogoro ya ardhi. Watu milioni 3 wana migogoro ya ardhi. Kwa nini? Serikali haiwezi kupanga kwamba hapa ni kilimo, hapa watu wakae, hapa watu wafugie. Hiyo ni serikali hiyo ambayo haiwezi kupanga hata watu wake. Yaani wewe una mwanamke hawezi hata kupanga nguo kwenye begi. Huyo mwanamke huyo. Hivi mnanielewa nyie? Tuko kwenye matatizo kwa sababu ya uongozi. Shehe wangu, tuna matatizo kwenye nchi hii kwa sababu ya uongozi. Mwalimu Nyerere alisema hivi, ili nchi iendelee inahitaji mambo manne. Inahitaji watu, watu tunao. Inahitaji ardhi, ardhi tunayo kilomita za mraba 945,000. Ardhi yenye dhahabu, ardhi yenye makaa ya mawe, ardhi yenye chuma, ardhi yenye misitu, ardhi yenye maji. Ardhi tunayo. Inahitaji siasa safi na uongozi bora. Kama tuna watu, kama tuna ardhi, nini tunachokosa? Siasa safi na uongozi bora. Nchi hii kuna siasa chafu, uongo kweli? Siasa za rushwa, uongo kweli? Siasa za mauaji, uongo kweli? Unachagua watu, watu wananyang'anywa, watu wanaambiwa hawajui kusoma na kuandika. Hizo ni siasa safi, siasa chafu? Nisikilizeni. Leo jana CCM wametoa ratiba yao ya mpaka mwezi wa 8. Sisi tunasema tume hii haifai. Wao wanasema tume hii imebadilishwa. Wametoa ratiba yao ya matukio mpaka mwezi wa 8. Tarehe 20 halmashauri kuu ya CCM itakutana. Alafu tarehe 21 mpaka tarehe 25 mwezi wa 8 uchukuaji wa fomu za NEC za tume ya uchaguzi. Sasa kwa mujibu wa utaratibu, wanaotangaza tarehe za kuchukua fomu na kurudisha fomu Ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Leo Tume ya Taifa ya Uchaguzi haijatangaza tarehe za kuchukua fomu na kurudisha fomu. CCM wanatangaza wao kwenye ratiba yao. Yaani sikilizeni, mechi ya Simba na Yanga TFF hawajasema itachezwa lini, hawajasema ni uwanja gani, alafu Yanga anasema tutacheza kwenye uwanja wa Mkapa tarehe fulani. Kuna mechi hapo? Watu watakubali? Kama tulikuwa tunasema hii tume ni ya CCM, wanasema wao tumebadilisha. Leo CCM wanasema ratiba ya kuchukua fomu ya NEC ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kuna uchaguzi hapo? Rais ametoka akasema CCM imeisha shinda. Kwa nini Rais Samia? Kwa nini unataka kutumia bilioni 500 za watu maskini wa nchi hii kupeleka kwenye uchaguzi ambao unasema umeshashinda? Kwa nini usijitangaze ubaki Ikulu tu? Pesa za watu maskini, wewe unalima mpunga, unahangaika na miwa shambani mwenyewe, kuhamia mwenyewe, miwa ikichomeka wewe mwenyewe, shida unakata mwenyewe, ukipeleka serikali inachukua kodi kwenye miwa yako. Uongo kweli? Ilikusaidia kulima? Ilikusaidia kupalilia? Ilikusaidia kuitunza? Wanachukua kodi, ikiingia serikalini tunaambiwa pesa za mama. Watu wanalima mpunga, yeye mwenyewe ahangaike na mpunga miezi 6, akiuingiza kwenye gunia tu, akiwa anausafirisha tayari kuna kodi ya serikali, akiupeleka kwenye mashine kuna kodi, akiwa anaenda kuuza sokoni kuna kodi. Mpunga ule ule, ukiwa mpunga unalipiwa kodi, ukiwa mashineni unalipiwa kodi, ukiwa kwenye meza unalipiwa kodi. Nchi hii. Alafu pesa mnaambiwa za mama, na ndio hizo zinachezewa, sijui goli la mama, sijui wasanii wa mama, sijui viduku vya mama. Uchafu, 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 wakati watu wetu wanateseka. Sasa nyie watu wetu mnatuambiaje Chadema twende kwenye uchaguzi wa hivi? Mnatuambiaje tushiriki uchaguzi ambao upande mmoja unatangaza kwamba tarehe ya kuchukua fomu ni hii kabla ya msimamizi hajatangaza? Mnatuambiaje twende kwenye uchaguzi wa hivi? Afande, unasemaje sisi tushiriki uchaguzi wa kijinga huu? Unasemaje? Sisi tumekataa. Sisi tumekataa. Nyie mwaya mnasemaje? Nyie mwaya mnasemaje? Nyie mwaya mnasemaje? Wangapi wanaunga mkono msimamo wa chama wa no reforms no election? Nyosha mkono. Nyosha mkono. Asante. Tunachohitaji sisi, hatukimbii uchaguzi. Tunachohitaji ni uwanja unaolingana. Samia asimame hapa, Lissu asimame hapa, ipigwe dakika 90, wananchi muamue nani awe rais wetu. Ndicho tunachopigania. Ndicho tunachopigania. Haiwezekani mechi ya Simba na Yanga alafu refari awe Haji Manara. Inawezekana hiyo mechi? Mtu atachezewa katikati ya uwanja, yeye atapeleka kwenye kipenalti. Uongo kweli? Au yule Ahmed Ally ndio awe mshika kibendera kwenye mechi ya Simba na Yanga? Inawezekana? Si nani zote, offside zote atasema magoli. Uongo kweli? Sasa leo mzee wangu Omar Ramadhani Mapuri, katibu mwenezi wa CCM, ni mjumbe wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kuna uchaguzi hapa? Wewe kijana, ukiwa refari kwenye mechi ya ngumi, alafu baba yako anacheza na baba wa mwenzako, baba yako akipigwa ngumi ya kidevu, wewe unafanyaje? Si unaingilia ugomvi huo? Wanatuambia ujinga gani huo? CCM waende na vyama vibaraka kwenye ushenzi huo. Sisi Chadema tumekataa, sisi tuko upande wa wananchi. Wanaunda vyama vibaraka kwamba twende kwenye uchaguzi wa mwaka 2019 tumeibiwa, watu wameumizwa. Uchaguzi wa 2020 tumeumizwa. Uchaguzi wa 2024 watu wameumizwa. Tunachotaka ni mabadiliko ya uchaguzi ya tume, tuingie kwenye uchaguzi. Uchaguzi ni maisha yako. Tukibadilisha nchi hii tukapata viongozi wanaotokana na wewe, watakuogopa, rasilimali zitatumika kwa ajili yako. Na sisi Chadema tumesema pamoja na kwamba watumishi wa umma hawa wengi wanaonewa, wanalipwa mishahara kidogo, hao maaskari hao. Tangu sisi tukiwa bungeni tulipopiga kelele wakaongezewa posho ikawa 300,000 kwa mwezi tangu 2015 mpaka leo hawajawahi kuongeza. Mpaka leo ni 300,000 na wanakopa. Afande, hamjakopa?
Sasa msione hawajibu, wa CCM makatili, akijibu tu ana kazi. Uongo kweli? Jibuni kimya kimya, jibuni kimya kimya, msitoe sauti, sawa sawa. Wanakopa 300,000 tangu tukiwepo, posho ya mwezi 300,000. Mbunge darasa la 4 akikaa bungeni asubuhi mpaka jioni, 620,000 imeingia. Askari wetu wanaolala nje wananyeshewa, wanaumizwa, 300,000 kwa mwezi. Kuna akili hapo? Nao wanaonewa. Sasa cha ajabu, eti yale yanayowaonea yanawatuma watupige sisi tunaowatetea, halafu wanatupiga. Nyie mmerogwa au bure? Wewe people, wakati mwingine ukitumwa wewe njoo sema mshikaji, wewe panda kwenye, usinipige kwa sababu mimi mwenzako. Uongo kweli? Bila sauti hii watawanyongeni. Uongo kweli? Sasa wewe fikiria, askari ameumizwa, na si Chadema tumesema watumishi wote wa umma wakistaafu si wanalipwa pensheni ya serikali? Kwa sababu gani? Wanasema kwa sababu walilitumikia taifa. Uongo kweli? Kwa miaka 60. Kiwa mwalimu ukistaafu unalipwa pension, kiwa askari unalipwa pension, hata mbunge mimi nililipwa pension kwa sababu ulilitumikia taifa. Je, wananchi wa Mwaya wanaolitumikia taifa hili ni watumishi wa umma tu? Ni watumishi wa umma tu? Nani anayelipa chakula anachokula rais pale Ikulu? Si wakulima? Ni hapo mnakuwa mnafanya nini? Mnacheza mpira? Si mnatumikia taifa? Anayejenga nyumba tunayoishi ni nani? Si fundi? Fundi hapo anafanya nini? Anapojenga darasa watoto wasome anafanya nini? Anapojenga hospitali tunapotibiwa anafanya nini? Bodaboda anayetuendesha au dereva wa malori anayetupelekea chakula, yeye anatumikia nini? Wewe mchoma mkaa na wewe unayetuuzia nyanya sokoni, wewe unatumikia nini? Ndio maana Chadema tumesema kila kata tutaondoa uchafu unaoitwa TASAF unaobebesha wazee wetu mawe. Kila mtu anayetimiza miaka 60 atalipwa pension na serikali, kwa sababu kila mtu analitumikia taifa hili. Kila mmoja wetu akifikisha miaka 60 umri wa kustaafu, serikali itamlipa pension, na kila mtu kwenye nchi tutampa bima ya afya kama watumishi wa serikali. Tunachohitaji ni tume huru ya uchaguzi, tushindane. Hata Chadema kura yako iwe na nguvu. Hata Chadema wakiingia madarakani, wasipotekeleza wanayoahidi, wapige chini, weke watu wengine. Ndicho tunachokipigania hicho. Tunaelewana Mwaya? Mnanielewa vizuri? Tunataka kura ya mwananchi iwe na nguvu. Ndio maana tunasema no reforms, no reforms. Bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Ukisikia wanatupiga vita, sio kwa sababu tumeonea mtu, sio kwa sababu sisi ni wakosaji, ni kwa sababu tunatembea kuwafumbua macho wa Tanzania namna nchi yao inavyochezewa. Ndio maana Lissu yuko ndani. Lissu sio gaidi, Lissu hajaua, ni mtu aliyepigwa risasi 16 Mungu akamuokoa. Leo Samia amempa kesi ya treason. Hukumu ya treason ni kunyongwa mpaka kufa. Sio kwa sababu Lissu ni mhalifu. Lissu anasema msiteke watu. Lissu anasema msiue watu. Lissu anasema rasilimali za nchi yetu zitumike kwa ajili ya watoto na wazaliwa wa nchi hii, wasipewe wa China. Kosa liko wapi? Kwa nini anawekwa ndani? Kwa nini anaumizwa? Kwa nini tunawindwa kwa kusema ukweli? Wanafunga ruzuku ya chama, wanafanya kila kitu ili tuwapigie magoti. Sisi tumekataa kuwapigia magoti. Niye Mwaya mnasemaje? Niye Mwaya mnasemaje? Ndio maana tumekuja kwenu kuomba mtunge mkono. Ungeni mkono ajenda ya chama, msiunge mkono vikaragosi wanaotengenezwa na serikali. Wanapewa hela ya serikali ili watushughulikie. Si mnawajua? Si mnawajua? Si mnawajua? Ni kina nani? Ni kina nani? Kila chama